Naam. Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Mtabibu Mitimingi Sultani, na nafikiri wanaonifuatilia katika YouTube wanafahamu, na YouTube yangu ukiandika tu pale Sultani Mitimingi basi utaniona kwenye YouTube, akaunti yangu ya YouTube, channel yangu ya YouTube. Basi ukiwa unanifuatilia basi unaweza kupata kujua elimu, maana natoa elimu mbalimbali, elimu ya mitishamba kwamba huu mti unatibu hivi, watu wanasumbuka kwa uzazi, uchukue mti fulani, wachukue mayai fulani, wafanye hivi, wanywe hichi, wale wanaoharibika mimba njiani inakuwa haijakomaa. Zote nazitoa hapa, nazitoa kule katika YouTube. Bado nina page nimeandika afya katika mtandao wa Facebook, na yenyewe ninatoa elimu na matangazo ya dawa aina mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia uzazi, ambaye ushiki uzazi, ukishika mimba, yani namaanisha ushiki mimba, ujauzito, au ukishika inatoka, basi unaweza ukachukua namba zangu katika YouTube, Instagram zimo namba zangu, YouTube zimo, Facebook namaanisha FB zimo. Umeona? Kwa hiyo mimi kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia, saizi niko leo hapa ninapozungumza, Mwenyezi Mungu kanijalia, nilikuwa na ziara ya mikoa kadhaa. Nilikuwa Dar es Salaam, nimekuja, nikaja Morogoro, nikaja Dodoma, Singida, niko Tabora. Kwa leo Mwenyezi Mungu napozungumza na wewe hapa siku ya leo tarehe 29, basi Mwenyezi Mungu kanijalia niko Ushirombo. Ushirombo nimepita Kahama, sasa niko Ushirombo. Mwenyezi Mungu anipa uwezo, nikiendelea na tiba, nikiendelea kuwafikia watu wangu mbalimbali waliokuwa wananitafuta, wale walikuwa wanachukua namba kwenye mtandao hawajui wewe ni nani. Sasa Mwenyezi Mungu kanijalia, wameniona na nimefanya tiba kadri ya Mwenyezi Mungu alivyojalia, na Mwenyezi Mungu atawalipa, atawafanyia uwepesi wale walikuwa wanasumbuka na uzazi. Kwa dawa niliyowaachia, na uzazi utafunguka. Wale walikuwa wanahangaika na misukosuko hawapati bahati, nyota zao haziko vizuri, walikuwa na shida, walikuwa wanazungumza utamiti mingi nafsi. Kwa kweli tuna shida na pete, kwa kweli walioniona wamejaliwa, wamezipata pete hizo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, niko Ushirombo hapa kwa siku ya siku mbili, na nitaondoka, nitaelekea Kahama, Kakola, Mwanza. Basi nikitoka Mwanza nitaelekea Arusha. Kwa hiyo ndugu zangu waliokuwa wananipigia simu wananiuliza kwamba tutakupataje, tutakuonaje, watu wa Mwanza nakuja, niko njiani, najua ni wengi wengi wengi. Sasa mtaniona na tiba zitaendelea na nitawafanyia kama ni dua, kama ni chochote kile, kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alichonipa akanijalia kunipa mimi kwamba hichi ndo kipaji changu, hichi ndo fani yangu ya matibabu, basi hicho ndo hicho alichonijalia Mwenyezi Mungu ndo nitachokupatia, na inshallah kwa uwezo wa Allah atatupatia majibu juu ya matatizo mbalimbali. Uwe na biashara, biashara haifunguki, unahitaji dawa za kibiashara utapata. Una nuksi katika mwili wako utapata dawa nitakupatia. Una mambo yako mbalimbali, misukosuko na nini, auelewani katika baina yako ya mume au mke na mume katika ndoa, Mwenyezi Mungu atakujalia, nitafika. Na unipigie kwa namba zangu ni ambazo nitazitoa hapo, na utaweza kufanyikiwa kwa uwezo wako alionijalia Allah tabaraka wa taala. Niko katika na dawa hapa na mafuta haya, wengi walikuwa wananiuliza haya mafuta. Haya mafuta ni mafuta ya mvuto, mafuta ya kutoa mapepo mabaya, majini machafu na kukupa baraka na kupandisha nyota. Haya mafuta huwa na biashara.